Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya Dominika ya 17 mwaka B wa Kanisa. Leo basi katika neno la Bwana tunakutana na ujumbe kwamba Mungu ndiye mwenye kuwalisha watu wake. Na zaburi yetu ya wimbo wa katikati inasisitiza kwa ukali kabisa kwamba Mungu aifunguapo mikono yake, sisi wanadamu tunapata chakula kwa wakati uliokusudiwa na kushiba kabisa kabisa. Hivyo macho ya viumbe vyote yanamwelekea Bwana, yanamwelekea Mungu, kama ya vitoto vya ndege, kama vile unavyoona vitoto vya ndege vinavyomwamini mama yao akija, vitoto vile vinafungua makinda, yanafungua mdomo kutegemea kitu kutoka kwa mama. Kwa hiyo sisi nasi tuko kama makinda mbele ya Mungu, tunafungua mdomo tukisubiri Mungu atulishe sisi hapa. Bwana anatupatia chakula na sisi tunashiba. Nasi basi ndugu zangu, tumuelekee Bwana siku zote na tuishi kwa matumaini ya neno litokalo kwenye kinywa chake. Huu ndio ujumbe mkuu tunaopata katika tafakari yetu katika Dominika hii ya 17 ya mwaka B wa Kanisa. Tukianza kwa kuziangalia nyimbo zetu, wimbo wetu wa katikati unatoka kwenye Zaburi ya 144. Ni zaburi inayokiri wema na ukuu wa Bwana, hasa kwenye kuwalisha na kuwashibisha watu wake. Inakiri kwamba Mungu ndiye mgawaji wa mapaji yote, na hivyo macho yote ya viumbe vyote vya ulimwengu humwelekea Bwana kwa ajili ya kupata mahitaji yao, na kila vimwelekeapo Bwana havipi nyoka au nge au mawe, bali huvipatia chakula, tena chakula safi kifaacho kwa ajili ya mahitaji yao. Zaburi hii imetungwa na Mlawi mmoja baada ya kutafakari namna jinsi Mungu alivyowalisha wana wa Israeli jangwani. Wakitafakari wanaona kwamba kule jangwani kama si Mungu alifungua mikono yake, hakika wangalikufa njaa. Huu ni mwaliko kwetu kwamba sisi hatuwezi kujilisha wenyewe, tunalishwa kwa tendo la Mungu kufungua mikono yake. Mungu akifungua mikono yake ndio sisi tunashiba. Basi tumtumainie Bwana na kumwomba chakula chetu cha kila siku, na wale wenzetu wale wanaotegemea kitu kutoka kwetu wapate pia kutoka kwetu. Tuwalishe jamani, Mungu anatutumia sisi tuwalishe. Sisi sio kwamba ndio tunafungua mikono kuwapa, hapana, ni kile Mungu alichotupatia sisi ndio tunaweza tu kuwapatia. Tuwape pia kitu chenye hadhi na si kuwapa mawe, nge, sijui nini, vitu ambavyo ni vibaya. Tuwapatie vitu ambavyo ni safi. Huu ndio ujumbe mkuu tunaopata kwenye nyimbo zetu, ndugu zangu. Tukiingia kwenye masomo yetu ya leo, somo la kwanza ni kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme. Hapa tunakutana na Nabii Elisha. Yeye anaishi na jumuiya kubwa ya watu karibu 100 hivi. Yeye Elisha akiwa kama mkubwa wao. Yeye anaishi na jumuiya kubwa na ya wana wa kinabii ya watu kama 100 hivi inayomtegemea yeye kama baba. Sasa kunatokea kipindi kirefu sana cha njaa, na ile njaa inaathiri hata jumuiya ya Nabii Elisha. Sasa anatokea mtu mkarimu, mtu mcha Mungu, mtu anayempenda Mungu. Huyu anamletea Eliya sadaka ya malimbuko, anamletea chakula. Huyu mtu alikuwa anaguswa sana na Mungu na ni mtu wa Mungu, ndio maana aliweza kutoa. Hapa lazima tujifunze, utoaji unatokea tu kwa wale watu ambao wameguswa na Mungu. Sasa Elisha anapoona hili, anamwambia mtumishi wake akigawe chakula kile kwa watu wote na si kwa ajili yake mwenyewe. Elisha ndiye aliyeletewa hiki chakula, lakini anamwambia mtumishi wake kwamba wape watu. Mtumishi wake anamwambia hakitoshi, lakini yeye anamwamuru akigawe, na kweli watu wanakula na kushiba, tofauti na mawazo ya huyu mtumishi. Mtumishi alifikiri kwamba hakitoshi, lakini anapokigawa Mungu anafanya muujiza, kinaongezeka na watu wanashiba kabisa. Kwenye Injili ya leo tunakutana na mwendelezo wa tukio linalofanana na hili la Nabii Elisha. Yesu yupo basi na umati si wa mamia kama Elisha, yeye yupo na maelfu, watu 5,000 na zaidi. Hapo ni wanaume tu walikuwa wamehesabiwa, watu 5,000. Umati ulikuwa mkubwa sana, na Yesu anawaambia baadhi ya wanafunzi wake wajaribu kuulisha ule umati, lakini wanasema haiwezekani. Lakini anatokea kijana mmoja mdogo anasema, mimi nina mikate mitano na samaki wawili, huu ndio mchango wangu. Kama kijana anasema huu ndio mchango wangu, lakini sasa mitume wanaona ni kitu gani hiki? Lakini baadhi ya wanafunzi wanasema tena kwamba hivi havitoshi. Yesu anasema hivi hivi vinatosha. Anavichukua hivi mikate na visamaki na kushukuru na kuwagawia watu, na cha ajabu wale wanakula na kushiba na kusaza kabisa. Katika masomo haya mawili Naomba tujifunze mambo yafuatayo kutoka somo la kuhusu Nabii Elisha na kuhusu Yesu, kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme na kuhusu Injili ya leo. Kitu cha kwanza tunachojifunza kabisa, wanadamu wanamuelekea Bwana ili kupata chakula. Tujue sisi lazima tumkimbilie Mungu ili kupata chakula chetu. Ndiye mwenye kumlisha mwanadamu, hivyo anapaswa amtegemee yeye tu. Lazima basi tukiamka asubuhi tumwambie, Mungu tulishe leo, nitakula nini leo Bwana? Hata kama una magunia ya mchele 20 pengine store, sijui magunia 200 store, tambua ni Mungu tu ndiye anayeruhusu uweze kula. Akikataa hutaweza kufungua mdomo hata kula ulichokihifadhi. Kwa hiyo lazima uwe mnyenyekevu kila siku ukiamka umwambie Mungu. Usitegemee pesa zako benki. Mwambie Mungu, leo nitakula nini? Tambua ndiye anayeruhusu tuweze kufungua mdomo pia tuweze kula. Wapo watu wenye hela, watu wenye chakula store, lakini kuna vitu wamekatazwa na daktari usile. Mpaka Mungu aamue utakula nini. Kwa hiyo tuwe wanyenyekevu, tujue kuna wakati mwingine hivyo vitu havitufai, mpaka lazima tufungue mdomo, tumuombe Mungu nguvu ili tuweze kuvila. Na ikifika basi jioni, ni siku ya kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu, tunakushukuru kwa kutulisha, tunakushukuru uendelea kukaa nasi. Hiyo ni dhana ya kinyenyekevu. Tambua hivyo. Kwa hiyo siku zote tambua mwanadamu ndiye anayelishwa na Mungu, sio yeye mwenyewe anajilisha. Kwa hiyo mtegemee Mungu kwa kila kitu. Kitu cha pili, ndugu zangu, tumesikia kwamba yule kijana alikuwa na vimikate vyake vitano na visamaki, lakini alikuwa tayari kuvitoa vyote na kusema huu ndio mchango wangu kwa ajili ya hawa watu ili washibe. Nakwambia wengine kwenye ule umati wangetoa hivyo hivyo, kila mmoja angekuwa kama yule kijana na kutoa alichonacho, kweli wangeweza kumaliza lile jambo. Lakini cha ajabu tumesikia hata wale mitume wakisema kwamba haiwezekani kuwalisha hawa watu, hakuna uwezo. Na kwenye injili nyingine wanasema watawanye hawa watu warudi kwao. Mitume wanatoa ushauri kwamba Bwana, waage makutano wakajitafutie chakula wenyewe bila kujali kwamba wengine pengine wangeweza kuzimia njiani. Haya ndiyo yanayotokea kwenye hili tukio, ndugu zangu. Wengi wetu, hata sisi pia, wengi wetu tuna tabia kama hizo za kuficha ficha mambo. Wengi wetu, kuna watu wanakufa njaa mbele yetu kwa sababu ya kukosa msaada, tunaficha ficha. Huyu kijana ndo amejitoa, watu wakashiba. Asingejitoa ingekuwaje? Kwa hiyo wengi wetu wanakufa njaa kwa sababu tumekosa watu wenye moyo ulionyooka kama huyu kijana. Wengi wetu hatuko tayari kuonyesha yote tulionayo. Lazima tunaficha baadhi, kama ilivyokuwa kwa kina Safira na Anania katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Walificha, lakini kilichowapata unajua vizuri. Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Na kutokana na kuficha ficha huku na kutokuwa wazi, wengi wetu wanakufa njaa kati ya watu walio na mali za kutosha. Mfano, hata mimi nilipokuwa nakusanya mchango kwa ajili ya misa yangu ya shukrani, nakumbuka vizuri, watu hawakuwa wazi. Unampa mtu kadi akusambazie, anapata pesa akuletee, lakini analeta nusu. Unaona? Mwisho wa siku anaulizwa, mwisho wa siku nilikuwa nauliza hii bajeti ya milioni 15 jamani, haitimii tu. Lakini ni watu wamepewa kadi, wamepewa hela lakini hawazileti. Au akileta wanaleta nusu, ametoa tu 20,000. Unajiuliza ni nini? Ndivyo ilivyo, wanadamu wana tabia ya kuficha ficha. Na hii ndio inayotumaliza sisi. Hii dunia isingefaa iwe ni watu wa kupigwa na njaa kila wakati. Watu wangekuwa sio binafsi, nakwambia watu wasingekufa njaa. Tumekuwa wachoyo, ndio maana dunia watu wanakufa. Yaani mtu yupo tayari, kuna mtu pale anakata roho na mtu una hela hapa humpi, haumpi. Uko tayari kwenda, mtu anakuomba hela ya dawa, naomba niende nikanunue dawa, lakini hauko tayari kumpa hela ya dawa. Yaani uko tayari kuenda kutoa hela kwenye mazishi, lakini sio kumpa mtu aende hospitali. Hii ni tamaduni mbaya sana hii. Tuache hii tabia, lazima tuache. Hata pale kwenye umati wa Yesu, kama watu wangekuwa wazi kama huyu mtoto, naamini idadi kubwa ya watu wangelishwa, kwani naamini si huyu mtoto tu aliyekuwa na chakula kipindi hicho. Hadi leo, hata sasa hivi tukitaka kwenda safari ndefu, watu tunafunga vyakula vidogo tunaweka ili tuweze kusafiri salama, ili tule njiani. Lakini cha ajabu hakuna aliyejitokeza, ni huyu mtoto tu ndiye amejitokeza. Wengi walikuwa wanaficha ficha vyakula vyao, na kwa sababu Yesu aliweza kuongeza ile mikate ikawa mingi, usishangae kukuta kwamba hata wale waliokuwa na chakula chao ambao hawakukitoa, pengine kile chakula cha Yesu kilikuwa kitamu sana.
Na wale ambao walikuwa wameficha ficha vyakula vyao pengine waliishia kuvitupa. Unaona hii ni hasara hii. Ni hasara. Unakuta watu wanaficha ficha vyakula vyao ndani. Hata kule kijijini kuna wabibi wanaletea vyakula na watoto wao wanahifadhi mikate mpaka inaota mvi. Inakuwa na nyeusi. Wanaenda kutupa usiku. Watu wanajua tu ni mchoyo tu. Unaona? Wapo watu wanaficha vyakula mpaka hata kuku hawezi kula. Yaani vinaharibika mpaka hata kuku hata mbwa akinusa hawezi kula tena kwa sababu ya uchoyo. Ndugu zangu, lazima tuwe watu tubadilike, tuwe watu ambao tunawasaidia wenzetu. Tusikubali wenzetu wafie mbele ya macho yetu kwa sababu ya uchoyo wetu. Njaa inauma jamani. Na hili niliona kule kijijini kama nilivyosema, kuna akina bibi waliokuwa wanaficha chakula chao hadi kinaozea ndani, na mwishowe unaona anakitupa kwa kujificha ficha tena usiku. Lakini habari zao za kutupa chakula zinafahamika mara moja. Tuache tabia hizi ndugu zangu, tushirikishane chakula, tuache kuficha ficha. Ukiona kama kuna mtu anafanya sherehe mahali, unajua kuna watu wanafanya sherehe vyao na nini na nini, unaona kabisa huyu ametindikiwa chakula. Wewe kama Bikira Maria alipoona ile harusi ya Kana wametindikiwa divai, akajaribu kutafuta namna divai iongezeke, na wewe kwa hivyo. Lakini kutokana na uchoyo, tupo tayari kuona harusi za watu zinaharibika kwa sababu unaona sherehe inaharibika. Una uwezo, unakaa pale unauchuna, unajifanya kama huoni kitu, mpaka uje usujudiwe, uombwe, upetiwe petiwe, watu wakuweke juu ndio ujione, ndio utoe sasa usaidie mtu sasa. Mpaka usifiwe ndio utatoa pesa ili kusaidia watu au chakula ili kuwapa watu. Kingine tutambue kwamba njaa inauma jamani. Hivyo akikuomba mtu chakula, hasa maeneo huko mjini mjini huko Dar es Salaam mjini mjini huko, kuna wakati jamani, njaa inauma, njaa inauma. Usimwache hivi hivi. Usifungie viela vyako tu, unataka kuweka sikujenga kibubu tu wakati mtu anafia hapo. Huwezi kuahirisha njaa, njaa haiahirishwi. Na wanasema njaa haina bouncer. Mnunulie chakula na umsaidie. Ukimwona mtu anakuomba chakula na wewe humpatii chochote, tambua kwamba unakuwa mnyama sana hapa. Chakula huwezi kuahirisha bwana. Toa kitu msaidie, acheni kuwa wachoyo jamani. Tuacheni kuwa wachoyo, tusi wachoyo. Kingine tutambue kwamba kuna wengine wana uhitaji mkubwa wa chakula. Wengine husikia njaa kwa haraka na wanahitaji mahitaji maalum. Tusiwanyanyase. Kuna wagonjwa wa kisukari ambao kuendana na aina ya ugonjwa au kisukari chao, wengine hupata njaa kwa haraka sana. Hivyo atakula chakula, inabidi tu apate chakula haraka haraka. Hivyo mkimpata mtu kama huyu ndani ya familia yenu, jamani, onyesheni kumjali, msianze kumuita tu bwana tumbo. Tumbo limekuzidi, kwanza kumtukana mtakana na kumtangaza tangaza. Hii ni kitu kibaya sana. Usikubali. Njaa inauma jamani, njaa inauma. Mwangalieni kwa huruma, mueleweni kama mtu mwenye shida. Na wengine watahitaji chakula maalum. Unakuta pengine ameambiwa ale chakula hiki, ache hiki, labda hiki kinamletea asidi na hivi na hivi. Jamani, waeleweni watu wa namna hii. Labda watachagua vyakula. Tuwe wavumilivu. Watu hawa wapo kwenye jamii zetu. Tuwe wavumilivu, tusiwanyanyase. Tuwe na huruma zaidi, tusiwanyanyase hata kidogo hawa watu. Kingine tunachojifunza katika masomo yetu ni kuwa na imani. Lazima tuwe na imani. Tujue kwamba Mungu ndiye mtoaji wa chakula. Hawa wanafunzi walikosa imani kirahisi sana. Wanafunzi wa Yesu waliona kwamba Yesu sawa anaweza kuponya na anaweza kufufua wafu, lakini kwenye kulisha chakula watu wengi hivi waliona shaka. Ndivyo ilivyo baadhi yetu. Kuna baadhi ya mambo tunaona kwamba hapa Yesu anaweza kuyafanya, lakini nafika mahali tunaona kana kwamba Yesu hapa hawezi. Hivyo tunategemea vitu kama waganga wa kienyeji. Tumeishia kushindwa kwenye mambo mengi kwa sababu tunafikiri Mungu hana uwezo kwa baadhi ya mambo. Naishia kuona kwamba sehemu nyingine ushirikina unaweza zaidi kuliko Yesu. Hii lazima tubadilishe. Mungu anaweza vyote, ndio ameumba vyote, ni mali yake, viko chini ya ulinzi wake. Yeye anaweza, hakuna kinachomshinda. Kwa hiyo tumtegemee. Unakuta mtu anasema ugonjwa huu unatibiwa na mganga fulani tu. Ndio maana hata kwenye baadhi yetu tumeishia kushika zile mila za asili na kufanya matambiko licha ya kwamba sisi ni Wakristo bado. Unakuta Mkristo akiambiwa labda mizimu inahitaji mbuzi au kuna mzimu fulani, anaogopa, anakuwa na hofu. Anamtegemea Mungu lakini ana wasiwasi, anaona kama Mungu hawezi kumuokoa. Mungu anaweza kanisaidia tu hapa lakini huku hawezi kunisaidia. Hiyo ni upungufu wa imani. Jamani, Mungu ategemewe kwa kila kitu.
Jamani, Yesu anaweza yote, na hivyo anabidi ategemewe kwa kila kitu. Tufanye hivyo kwa imani kabisa, tukiwa na imani, tusiache kuwa na imani, tusikose imani. Ikafikia tu mahali fulani tunafikiri hapa tu Mungu anaweza tu hapa, hii anaweza hivi na hapa. Unakuta tu sio nazi zimerushwa karibu na geti lako, zimepasuliwa mbele ya geti lako, una wasiwasi, unaogopa, unatetemeka. Unatetemeka nini? Yaani ningekuwa mimi, yani naenda kuzichunguza zile nazi kama ni safi, kama ziko nzuri, nazipasua kabisa tena, na kama zimepasuka nazichukua vizuri, naunga mboga smart na kula smart. Unaogopa nini? Hofu ya nini? Watu wana hofu sana, na Mungu ana nguvu. Mwanangu, Ekaristi unayopokea ina nguvu kuliko usivyofikiria wewe. Amini, ina nguvu. Naomba uwe na imani, uwe na imani, uwe na imani. Wewe mwenye wasiwasi, wewe ambaye unaogopa ushirikina, unatishiwa mpaka na walevi, walevi wanakutishia huko, unakuwa na hofu hofu ya kuogopa ogopa. Unaambia si mtu fulani nitakuloga, unaenda kununua kiwanja, unaanza ujenzi, mtu anakuja anachinjia hapo kuku au anatupa, anaua paka, anakuja kurusha pale, unatetemeka, unahama. Utahama viwanja vingapi? Jenga, ingia pale, chukua moja baraka, Rashia, ingia kule. Amini Mungu yupo, wewe ndio mlinzi wangu, wewe ndio kila kitu. Tuwe na imani jamani. Tuache mambo ya kutishiwa tishiwa. Hizi hofu hofu hizi zinatuumiza sana. Hizi story story za kuhadithiwa kuhusu majini majini, sijui vitu gani vitu gani, tunaogopa ogopa sana, tunakuwa na hofu sana. Hizi hazipaswi kutusumbua kabisa akili yetu. Kingine tunajifunza, Ekaristi ndio chakula chetu jamani, cha kiroho, ambacho basi kila mmoja wetu anaalikwa, tajiri, maskini, fukara, mgonjwa, wote lazima wakimbilie Ekaristi. Ni Yesu aliyejitoa bila kujibakiza. Nimewahi kuambieni mwili na damu. Yesu amejitoa mwili na damu. Mwili na damu ndio mwili wa mtu, yani ndio uhai wa mtu, ndio mtu mwenyewe. Ametoa kile kilicho bora, twende kwake, tuupokee tukiwa na imani. Nasi tuwe hivyo hivyo ndugu zangu, tumpokee, tujitoe kwa ajili ya wenzetu kama Yesu alivyojitoa bila kujibakiza. Lakini tujue kabisa Yesu amejitoa na amesema twaeni mle wote, ni kwa ajili ya watu wote. Upokelewe kwa imani. Twende tupokee kwa imani, sio chakula cha kiubaguzi. Chakula hiki hakina ubaguzi wowote. Yesu alijitoa bila kujibakiza, nasi tujitoe hivyo hivyo. Sherehe zetu nyingi zinakuwa na mambo kama ya kadi na kuponi za aina fulani. Wanasema aliyechangia mchango huu atakunywa bia kuanzia pengine 5, waliochangia mchango huu watakunywa sijui chini ya hapo, wengine watakunywa juu sijui bia 2. Hii nadhani sio sahihi sana. Mwisho wa siku kwenye sherehe moja unakuta wengine wanakula nyama na wengine wanakula wengine wanaishia kula makande. Yaani wengine wanakula pilau na wengine wanakula makande upande huu. Sherehe hii moja hii. Nafikiri sio sahihi. Huyu anakunywa bia 6, huyu anakunywa sijui bia 2. Wasiochangia wanatupwa nje kabisa. Hii sio sahihi. Ekaristi iwe kielelezo cha sherehe zetu jamani. Yaani wakati tunaandaa sherehe, Ekaristi iwe ndio kielelezo chetu kwamba twaeni mnywe, twaeni mle wote, sio tu watu wachache, ni wote. Hii sio rahisi sana najua, lakini tujitahidi, kwani hata parokiani wakati mwingine huwa tunajikutaga pia tunabagua bagua baadhi ya watu. Tusikubali kabisa kubagua watu. Twaeni mle wote iwe ndio kielelezo chetu kwamba Ekaristi kwa ajili ya watu wote, tuwapende watu wote na tuishi na watu wote. Na ikiwa kwenye sherehe tujitahidi kubalance watu wote wapate vitu vinavyofanana, sio kusujudu sujudu watu kuwapatia vitu vilivyo vizuri, wengine wanapewa vitu vyakula vilivyoharibika, wengine wanakula ukoko, wengine wanakula sijui nini. Hiyo sio kitu kizuri. Na kingine kwenye sherehe jamani, wapo watu ambao wanavamia, wengine wanakuja kujaga tu ambao hawajaalikwa. Muwe na huruma. Kwenye bajeti yenu mtenge pia vyakula. Nakumbuka kule vijijini kuna watu walikuwa wanakuja karibu na ukumbi, watoto nakumbuka hata sherehe yangu ya misa ya shukrani, wapo watoto walikuwa wanapita, wanachekicheki, wanaangalia nini. Hata mimi nakumbuka nilishawahi kwenda kwenye sherehe kama hizo, kwenye sherehe ya padri mmoja ambaye ni marehemu, lakini nilienda, ilikuwa misa yake ya shukrani, nikaenda hivyo hivyo, lakini sikujua na mimi pia nitakuja kuwa padri. Unaona? Kwa hiyo tusiwadharau hao watoto, tuwapatie. Wengine wanatamani, usifikiri wamekuja tu pale wananusa tu, wanaangalia tu, unaona njaa. Tupate tutenge bajeti kwa ajili yao, tusije tukaacha tu kwa ajili yetu tu, tukanywa pale tukasaza, wengine hata tukala ulafi, wakati watu wengine wako pembeni huko wana njaa. Tuache jamani, tuache tabia kama hiyo, tuwape na wao wajisikie furaha, washiriki furaha yetu. Na tunapoambiwa tutoe kitu kwa ajili ya watu kama msaada, tutoe vitu vya kufaa. Tuache kutoa makapi. Yesu alitoa mikate na samaki safi. Na wewe hata kama unatoa nguo kwa ajili ya msaada pengine wa maskini, Usitoe nguo chafu, usitoe makapi. Wengine wanafikiri ati kwa kuwa ni msaada wanaweza kutoa kitu chochote. Nakumbuka kuna nchi fulani iliwatumia nchi ya Kiafrika, walitoa chakula kwa ajili ya nchi za Kiafrika, lakini baadaye wakasema vile walitoaga mahindi fulani hivi, sio, kumbe kule kwao ni chakula cha mbwa. Unaona huu msaada, unaona hivi, yani sisi wanadamu tunakuja kulishwa chakula cha mbwa. Kwa kweli sawa, hata kama ilikuwa ni mazuri yanafaa, tunamshukuru Mungu, sisi tulalamika, lakini hebu toa kitu ukiwa na nia njema. Mpe mtu ukijua ni mwanadamu mwenzako. Unampatia mtu chakula cha mbwa, kwa kweli sio sahihi. Tuwe kama Yesu. Yesu amewapatia watu vitu safi. Mtoto huyu ametoa mikate, samaki vya kwake, ni vitu ambavyo ni vya kwake, alikuwa ale yeye. Na wewe mpe mwenzako kitu ambacho wewe utakula wewe, sio unampa, au mpe mwenzako kitu ambacho unaweza kukivaa wewe, sio unampa kitu ambacho unajua kabisa hata huwezi kukivaa tena, ni kitu cha aibu, unamtupia tu huko. Unampa mtu nguo ambayo imechanika chanika, nguo ambayo imeshafubaa, umeshavaa mara ngapi, unamtupia huko. Unataka ungepewa wewe ungevaa hiyo? Si sahihi. Tuwe watu wa kutoa vitu vilivyo vyema, vitu vizuri. Bwana anatoa kile kilicho chema kwetu, na sisi tuwe mfano wa Bwana, tuwape wengine kilicho chema. Tumalizie na somo la pili. Somo la pili kutoka waraka kwa Efeso, Mtume Paulo anatuambia kwamba tushirikiane kwenye kubebeana mizigo yetu kama Kristo anavyopenda. Basi tusiache kubebeana mizigo jamani. Wapo wengi wana shida zao nyingi tu, tubebeane hii mizigo. Tusikubali tu wengine wafie njaa huko, wengine wanateseka wakati sisi tupo. Tutoe vile tulivyonavyo kama yule mtoto aliyetoa mikate na visamaki. Tuwe kama Yesu, tuwasaidie. Tuwe kama Elisha alivyotoa watu wakala, ile jumuiya yake ikafarijika. Wengi kati yetu wamekufa kwa njaa, kwa magonjwa, kwa sababu hatubebeani mizigo jamani. Tusiwe hivyo jamani. Mtu asije akafia karibu na nyumba yako wakati una uwezo wa kumpeleka hospitali. Hii ni aibu sana. Usione mtu anadhulumiwa, wewe ni polisi, unaona mtu anadhulumiwa hapo vitu na una uwezo wa kumsaidia kwenye sheria. Unakaa tu hapo tu, unaona anateseka, anadhulumiwa, ukiwa unaangalia kwa macho yako. Hii si sahihi. Utahukumiwa kwa dhambi ya kutokutimiza wajibu. Kila mmoja atimize majukumu yake. Tuwe wapendwa wa Mungu, tutambue Bwana ndiye anayetulisha, na Bwana akitulisha basi kuna wakati atatutumia sisi tuweze kuwalisha pia wenzetu. Nakutakia Dominika njema. Mungu akubariki sana, uishi kwa amani, kuwa mjumbe wa kuwalisha wenzako, kuwa mjumbe wa kuwabebea mizigo wenzako. Akubariki na kukulinda na kukusimamia na kukutunza Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.